Mitume. Nitasoma mistari alafu nitataja kile ninachokwenda kufundisha. Matendo ya Mitume 7 na ule mstari wa 9 mpaka 11. Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye. Kila mtu aseme Mungu akawa pamoja naye. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Mstari wa 11, basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kutosha. Saa mwaka nafikiri ilikuwa 2011 au 2012, nilikuwa nasoma hii mistari huko sura ya 7 kwenye Biblia ya Neno ile ya NIV, New International Version ya Kiswahili, ule mstari wa 10 yenyewe inasema akamtoa katika dhiki zake zote, akampa upendeleo na hekima mbele ya Farao. Ghafla niliposoma hii mstari kwamba akampa upendeleo na hekima, ufunuo ukawa umekuja kwangu kwamba ule upendeleo na hekima ilikuwa ni siri ya mafanikio ya Yusufu. Kwa leo nataka niwashirikishe siri 7 za mafanikio kutoka kwenye maisha ya Yusufu. Siri 7 za mafanikio kutoka katika maisha ya Yusufu. Ukitaka kufanikiwa, unaweza ukajifunza kirahisi kwa wale waliofanikiwa. Na tunapomwangalia Yusufu, baada ya kusoma hii mstari ile siku, nikawa nimeenda kwenye Mwanzo 37 mpaka 50, nikapata siri zingine 5 za mafanikio ya Yusufu. Sasa somo hili nitalifundisha kwa vipindi viwili, leo na Alhamisi. Kwa leo nataka nipitie, nifanye mapitio kwa muhtasari hizi siri 7, lakini Alhamisi nitakuwa namalizia kufafanua zaidi kila siri inavyoweza ikawa siri yako na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama tuko pamoja. Nisome pia Zaburi 105 mstari wa 16 mpaka 22, nayo inatoa historia ya Yusufu. Zaburi 105 mstari wa 16 mpaka 22. 16 unasema, akaiita njaa iinjilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao. Kila mtu aseme alimpeleka mtu mbele yao. Nani yule aliyepelekwa mbele yao? Yusufu. Kumbe umekamata. Alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake. Neno lake ni lile neno la maono aliyopewa, zile ndoto alizopewa. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Mstari wa 22, awafunge masheki wake kama apendavyo na kuwafundisha wazee wake hekima. Sasa kwenye Matendo 7 niliyosoma ile 9 mpaka 11 tunapata siri 5. Siri 5. Sema Mungu akawa pamoja naye. Kwa hiyo uwepo wa Mungu. Siri ya pili, Asifiwe. Na zingine tunaenda kuziangalia. Kwa hiyo ya kwanza ni uwepo. Huu uwepo ni uwepo wa Mungu. Ya pili maono, ndio hiyo ambayo tumeona akamwonea wivu. Kwa nini walimuonea wivu? Zile ndoto alizoota Yusufu zilileta wivu. Na wewe ukiwa na ndoto, ukiwa na maono, kuna watu watakuonea wivu. Ndio maana usiwe mwepesi wa kusema kwa watu wote. Kuna wengine ni wanyongaji wa maono na wengine ni warahisishaji wa maono. Kwa hiyo unasema kwa nani? Unaweza kuwa unasema kwa mnyongaji, kwa mtu mwingine anajaribu kumaliza, lakini kumbe ndio anakusaidia ili ufike kwenye maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo, maono, hekima, alafu tunaona upendeleo, na jambo la tano, maandalizi. Yusufu aliandaliwa. Jambo la sita, tabia njema, na jambo la saba, uvumilivu wa kungojea kile ambacho Mungu amempa kiweze kutimia. Kwa hiyo tuanze na jambo la kwanza, uwepo wa Mungu. Naomba tuende kwenye Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka 3, alafu mstari wa 21 mpaka 23. Nikipata mtu akunisaidia kusoma itakuwa afya. Sijui ni nani, mtakatifu nani yule. Mwanzo 39, hebu nianze kusoma wakati akijiandaa. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kila mtu aseme Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hii ni siri ya mafanikio ya Yusufu. Bwana alikuwa pamoja naye. Na wewe pia Bwana akiwa pamoja na wewe utafanikiwa. Bwana akawa pamoja naye. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Ile neno akastawi manake akafanikiwa. Ya Kiingereza sema akafanikiwa. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Hii ni Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na mstari wa 21, baada ya kupelekwa gerezani, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kwa hiyo hata ametoka mkononi mwa Potifa anaenda gerezani, bado Bwana yuko pamoja na Yusufu. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililokuwa mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Kila mtu aseme Bwana alikuwa pamoja naye. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana akiwa pamoja na wewe, Mungu atafanikisha yote unayoyafanya. Kushindwa katika maisha yako hakutakuwa fungu lako. Huyu Bwana aliyeko pamoja na Yusufu ni Mungu wa maagano.
Na wengine tayari Trump ameshawaondoa. Kwa wakati mwingine inabidi uongozi uende wapi? Unaweza kukimbilia Marekani, akaja mtu kama Trump, ukajikuta kwamba umerudishwa. Na watu wote wanajua wewe ulikuwa Marekani, alafu Trump anakurudisha. Sasa sema kwamba usitafute kwenda nje, unaweza ukaenda, lakini mafanikio yako yanaweza kawa hapa hapa Tanzania, Bwana akiwa pamoja na wewe. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko mkoa gani, Bwana akiwa pamoja na wewe. Huyu Mungu aliye pamoja na sisi ni Mungu asiye wa kawaida, ni Mungu wa mafanikio, ni Mungu wa baraka, ni Mungu anayekupa upendeleo. Kwa hiyo uwepo wa Mungu kwa Yusufu ilikuwa siri ya mafanikio yake. Na kwenye Mwanzo 39 mpaka yule Potifa akaona huyu jamaa sio mtu wa kawaida huyu, Mungu yuko pamoja naye. Mara kuna mwingine unajua Mungu yuko pamoja na wewe, lakini watu hawaoni kama Mungu yuko pamoja na wewe. Watu wanashuhudia kama Mungu yuko pamoja na wewe kwa vile vitu vinavyofunguka, vile vitu vinavyofanikiwa, vile vitu vinavyofanyika. Watu wanajua huyu sio mtu wa kawaida. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamfanikisha, akamfanya afanikiwe. Kwenye ile Biblia anasema akastawi. Neno la Kiebrania la kufanikiwa au kustawi ni neno salashi, linamaanisha to push forward, kusukuma mbele, be profitable, kuwa na faida, come to effect, kuleta matokeo. Kwa Mungu huyu ni Mungu wa salashi, atakusukuma kwenye kusudi lile na utafanikiwa na utapenya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juu ya uwepo wa Mungu tutakuja kuangalia zaidi siku ya Jumamosi. Niende siri ya pili ya mafanikio ya Yusufu, maono. Unatakiwa uwe na maono maalum. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 11. Naomba tusome pale. Raymond Jackson, sio kama umeshaipata. Mwanzo 37
Mstari wa 5 mpaka 11.
mpaka 11.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Pause kidogo hapo. Yusufu akaota nini? Ndoto. Zile ndoto zilibeba maono, ile picha ya atakuwa nani. Anza tena mstari wa 5.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Nao wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe wangu ondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine,
Akaota tena ndoto nyingine. Kwa hiyo ndoto, yani ule ufunuo wa maono ukajirudia tena.
akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Ndugu zake wakamhusudu. Ile neno mhusudu maana yake wakamuonea wivu. Unapokuwa na ndoto, unapokuwa na maono, sio kila mtu atafurahia maono yako. Lakini ule wivu waliomuonea ndio ulimsaidia pia Yusufu kutimiza ndoto. Kwa hiyo ilikuwa makusudi ya Mungu walipokuja kuchukiwa na hata kumuuza, walipomuuza walimuuza kwenye nchi ya Ndoto yake, nchi ya maono yake. Naposoma hadithi ya Mwanzo 37 mpaka 50, kuna mahali machozi yananitoka pale ndugu zake wamekuja kununua chakula wakati njaa kali imeathiri Kanaani na Misri, kimbilio likawa moja. Alafu ndugu zake wakafika na Yusufu ndiye bosi, na baadaye anageuka Yusufu akasema, mmekuja kuipeleleza nchi. Anawaambia kwa maneno makali. Walipokuja mara ya pili ndio akajitambulisha kwao. Kuna mahali machozi yananitoka ninaposoma hiyo hadithi kwamba unapokuwa na ndoto, unapokuwa na maono, yanaweza kaonekana kama haiwezekani kutimia, lakini kuna muda wa ndoto na maono kuweza kutimia. Ndoto yako itaenda kutimia katika jina la Yesu. Ndoto yako inaweza kaonekana kuchelewa, lakini Mungu aliyekupa ile ndoto, Mungu ataitimiza. Mungu ni kutekeleza ndoto. Mama mmoja ambaye alikuwa kanisani hajaolewa na anataka kufikia umri wa kukoma kuwa na uwezo wa kuzaa. Muujiza ukatokea. Kijana mmoja akaja akamchumbia, na alivyomchumbia ameshakoma siku zake, ile tumbo Mungu akaliponya, akalihuisha, akapata mapacha wawili. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika maisha ni muhimu kuwa na maono, kuona Mungu anakupeleka wapi. Kwenye Mwanzo 42 mstari wa 6, Mwanzo 42 6 mpaka 9, naomba tusome. Mwanzo 42 6 mpaka 9.
2:6 mpaka 9. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi,
Liwali manake gavana.
ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake.
Wakainama kifudifudi mbele yake. Si aliota ile ndoto ya miganda na ndoto ya jua na mwezi na nyota zinamwinamia. Sasa hapa ndugu zake wana njaa na baba yao anamwambia tusije tukafa kwa njaa, nendeni Misri, tumesikia kuna chakula. Wamefika, yule waliyemuuza ndiye gavana, ndiye waziri mkuu, ndiye anayesimamia mauzo. Alafu alipovaavaa wao hawakumtambua, lakini yeye akamtambua, huyu ni Ruben, huyu ni fulani, huyu ni fulani, wale ndugu zake wote akawatambua. Endelea kusoma.
Mstari wa 7, Yusufu akawaona nduguze akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Mstari wa 9, Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea.
Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, zile za Mwanzo 37 5 mpaka 11. Kwa hiyo ndoto zikafanya nini? Zikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu akiamua kuinua hakuna anayeweza kuzuia. Hata kama kuna watu wanakuchukia, hawatazuia kuinuliwa na Bwana. Sasa tunapozungumzia maono, maono ni picha ya vile utakavyokuwa baadaye. Huwezi kuwa na maono ya 2024, lakini unaweza kuwa na maono ya 2025, hii miezi iliyobakia ukawa na maono 2026, ile picha ya wewe utakuwa nani, ndio maono. Hata kuwa na picha ya mafanikio, picha ya kustawi sana, ni maono mazuri hayo.
Unaweza kuwa na maono kwamba Mungu akubariki na akufanikishe kiasi ya kwamba ukiwa na hitaji lolote kanisani uko tayari kusaidia. Amen. Mtu mchungaji anaweza kuwa ni mbeba maono, lakini anahitaji watu wa kutafsiri maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono ni jambo la muhimu sana sana. Kufuatana na Bill Hybels says a vision is a vivid picture of the future that produces a passion or a burden. Maono ni picha halisi ya wakati ujao inayozalisha shauku au mzigo. Unapokuwa na maono, kuna shauku fulani inakuwa iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya neno vision, V visualization, ile picha unayoiona. I ni invention, ugunduzi. Ndani ya maono kuna ugunduzi unatokea. Alafu lile neno S ni self control. Maono yanahitaji uwe na kujitawala. Ile I inayofuata ni incubation. Maono yanahitaji kuatamia. O, opportunity. Maono yanakupa fursa. N ni neno ni wazo unalolipata, tunaita kwa Kiingereza notion or idea. Maono yanakupa wazo ya kitu fulani unachoweza kufanya. Kwa hiyo ili ufanikiwe inabidi uwe na maono. Yusufu ili afanikiwe alikuwa na maono. Na haya maono aliyapataje? Aliyapata kupitia ndoto. Swali linalokuja, wewe una maono gani? Amen. Nasema wewe una maono gani? Namba 3, hekima. Unahitaji hekima ya kimungu. Hekima. Tusome ile Matendo 7:10 ambayo inasema akamfadhili na kumpa hekima. Tafsiri ya Kiingereza sema akampa upendeleo na hekima. Ili ufanikiwe unahitaji hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu ni ya muhimu ili uweze kufanikiwa. Kwa Yusufu Mungu alimpa hekima. Na tuna ushahidi gani kwamba kweli Mungu alimpa hekima? Ni Mwanzo 41:8. Jackson, Mwanzo 41:8.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Mstari wa 9. Basi mkuu wa waoteshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto siku moja, mimi na yule, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huku pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Kwa unaona hapa tayari sasa Yusufu anaunganishwa na ikulu. Kuna watu ambao waliwasaidia gerezani. Connection zingine ni wale unaowasaidia unapokuwa chini. Wale unaowasaidia wengine wanakuja kuunganisha huku juu. Kwa hiyo usidharau watu, ujifunze kuishi vizuri na watu. Hekima ni ya muhimu sana sana. Unapoomba mafanikio, omba Mungu akupe hekima, na hekima ya kutatua matatizo ya watu. Malipo huku duniani ni zile shida unazozitatua ndio zinazokupa wewe kulipo. Na wakati mwingine Siku hizi sio tu kusoma kuwa na madigrii, lakini pia kuwa na ustadi wa kufanya kitu fulani, unasomea kitu fulani ambacho kitakufanya uweze kutatua mashida za watu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile hekima, Mwanzo 41:15.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao
Nafurahia jibu la Yusufu. Mungu atampa Farao majibu ya nini? Ya amani. Anajibu katika hali ya unyenyekevu kwamba sio mimi naye tafsiri. Kuna vitu vingine Mungu anakupa neema ya kuvifanya. Vingine ni vipaji. Kipaji chako kinaweza kukupa kuinuliwa. Kwa hiyo tambua Mungu amekupa neema ya kufanya nini. Kwa hiyo neema ya kutafsiri ndoto ndio sehemu ya hekima ambayo Yusufu alikuwa nayo. Mwanzo 41:38. Mwanzo 41:38.
Mstari wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Unaona ule uwezo na hii hekima ya Yusufu ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ndio chanzo cha hekima, hekima ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Katika kwa Yusufu, ile hekima yake ilikuwa katika mambo ya uongozi, mambo ya utawala, kutafsiri ndoto, ilikuwa sehemu ya hekima ambayo Mungu alimjalia. Na Mungu akampa nafasi ya kumfunza. Ameenda gerezani kupata diploma ya kusimamia wafungwa. Yule bwana jela akampa majukumu Yusufu asimamie, kwa sababu mbele kulikuwa na majukumu makubwa zaidi. Kwa hiyo usidharau unapoanza katika hatua ya chini. Kwenye mtandao nimeona mtumishi mmoja anatoa ushuhuda wa architect, msanifu, yule mtaalamu tunaita ni msanifu majengo. Alikuwa hana kazi na elimu yake sio tu degree, ana masters. Sasa siku moja akaamua kwenda kufanya vibarua kwenye ujenzi, anabeba vitu wanaobeba wengine, watu wa kawaida ambao elimu yao ni ya chini. Alafu yule bosi alipokuja akamwangalia akasema, hata huyu anaonekana tofauti, hata kwa yake sio kama vibarua wengine. Akamuuliza, wewe ni nani? Elimu yako ni ya kiwango gani? Anasema mimi ni fulani fulani na elimu ya masters, ni architect mwenye masters. Masters sijui Kiswahili tunasemaje? Yeah? Shahada ya masters kwa Kiswahili tunasemaje? Ya uzamivu. Haya. Alafu yule bosi aliposema wewe utafanya hii kazi, utawasimamia hao vibarua wanaobeba. Naona kuna mtu mwingine huna kazi lakini hauko tayari hata kujitolea kazi ya kawaida. Si kama unanielewa? Kuna watu wana viburi na makaratasi ya mashahada yao, lakini kinachokupa kula sio yale madigrii na madiploma, ni kile unachoweza kufanya kakupa pesa. Nimesema hapo na nyinyi mmesikia. Wangapi mmesikia hapo? Kwa hiyo usijivunie tu kusoma kwako. Na wakati mwingine unaweza kuwa umesoma. Kuna shemeji yangu mmoja amemuoa mdogo wangu, alikuwa ni amesomea degree ya civil engineering. Wakati tunaanza kanisa mwaka 96 walikuwa washirika wangu wa mwanzo. Sasa lakini yeye akasomea pia na kompyuta. Sasa hivi anachofanya hafanyi kwenye hiyo civil engineering, anafanya kwenye mambo ya kompyuta, ndio inayompa kula, ni mtaalamu kwenye hilo eneo.
Mimi nimesema hapo. Kwa hiyo unaweza ukawa na madigrii lakini somea na vitu vingine vikavyokupa kula. Watu wa Mungu, umesikia? Ili ufanikiwe katika maisha unahitaji hekima, hekima ya kutatua shida za watu wengine. Mungu anaweza kukupa neema ya kutatua shida fulani. Ile shida utakayotatua itakupa kipato. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, upendeleo au kibali. Matendo 7 mstari wa 10. Matendo ya Mitume 7:10.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 10. Akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote.
Akampa fadhili, ile neno fadhili kwenye Biblia NIV au ya neno, akampa upendeleo, akampa kibali. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa, tafuta upendeleo. Upendeleo unaleta mafanikio. Tafuta kibali, tafuta radhi. Kwenye Biblia ya Kiswahili neno favor la Kiingereza limetafsiriwa kibali, upendeleo, radhi. Kwa mfano wa Zaburi 5:12, kwa maana utambariki mwenye haki, Bwana utampa kibali. You bless the righteous with favor, you surround him with favor like a shield. Utamzungushia radhi yako kama ngao. Kwa Mungu anapotaka kubariki wewe, anakupa upendeleo. Unapotaka kufanikiwa, unataka kustawi, mwamini Mungu kwa kitu kinachoitwa upendeleo, kile kitu kinachoitwa kibali. Kibali, ile hali ya kukubalika iongezeke katika maisha yako. Na wakati mwingine ukionekana wewe una kibali kazini, kama dada yetu mmoja aliyeshuhudia wiki iliyopita, mpaka wanamuita encyclopedia kazini. Yana maana yeye ana maarifa ya kufafanua vitu mbalimbali, wanamuita encyclopedia. Sasa hiyo pia kuna watu wengine wanaweza wasikupende, wanakuona wewe unakuwa tishio. Upendeleo, ile hali ya kukubalika. Upendeleo utakufanya wewe utangulizwe. Neno upendeleo kwa lugha ya Kiingereza, mtumishi mmoja B. Winston amefafanua upendeleo kibali, anasema treated with preference, kutendewa katika ile hali ya kutangulizwa, or given special advantages, kupewa faida maalum. Unapokuwa na upendeleo unapewa faida maalum. Kuna mtu alipanda daraja la kawaida la uchumi, alafu yule mhudumu wa ndege akamuinua kwamba njoo ukae hapa, akampeleka kwenye business class. Sasa huo ndio tunaita nini? Upendeleo. Utakiwa safiri kwenye daraja la kawaida, lakini yule mhudumu wa ndege alipokuangalia, ndio maana pia namna tunavyovaa ni muhimu, maana mwingine hawezi kuinua yu umevaa kama kibaka hata kupeleka kule kwa nani, hauendani na wale watu waliokaa kule kwenye daraja la biashara. Wangapi mnanielewa? Ndio maana namna pia unavyovaa ni muhimu. Upendeleo mwingine unaonekana na muonekano wako, jinsi ulivyotokea tokea, unaweza ukapewa upendeleo kwamba wewe unastahili ukae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa hiki ninachozungumza? Kwa hiyo upendeleo kwenye Mwanzo 39, hebu turudi kwenye Mwanzo 39 tuone ushahidi wa upendeleo. Mwanzo 39 mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yupo pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake akamtumikia. Hilo neno neema, Yusufu akapata upendeleo, akapata kibali. Kwa hiyo Yusufu akaona neema, Yusufu akapata upendeleo. Upendeleo ni wa muhimu sana kwenye mafanikio. Kwa hiyo Mungu akampa upendeleo na hekima. Tumesoma ile Matendo 7:10. Kwa hiyo ufanikiwe, tafuta upendeleo. Omba upendeleo uwe juu yako, juu ya biashara yako, juu ya vile unavyofanya. Upendeleo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Kuna baba yetu wa kiroho alikuwa anatoa ushuhuda nilipokuwa kwenye kongamano la maombi Mbeya. Kuna mtu akamtolea unabii. Alipomtolea unabii akapata nafasi fulani ambayo ni ya kipekee ya kusimamia mfalme wa nchi fulani tajiri huko, akawa anasimamia vitu vyake hapa Tanzania. Sasa hivi mtu ambaye Mungu amembariki anatoa magari kwa watumishi wa Mungu, anasaidia kujenga makanisa, pesa anayo ya kutosha. Lakini kuna kipindi pia, kile kipindi cha utawala wa hapo nyuma, akapata shida na akakaa gerezani kwa miezi kadhaa, lakini akawa ametoka. Wakati mwingine Mungu anapokuinua, hata magumu pia yanaweza akaja yakakupata. Si kila mtu anafurahia jinsi unavyobarikiwa na jinsi unavyofanikiwa. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa, tafuta upendeleo wa Mungu. Niko namba ngapi hiyo? Namba 4. Hebu nisome Zaburi 103, 102 mstari wa 13 na 14 kuongezea, lakini Alhamisi nitakuja nitaifafanua zaidi. Zaburi 102, 13, 14. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Hilo neno kuihurumia maana yake kuipa upendeleo. Na majira yaliyoamriwa yamewadia, maana watumishi wako wameyaridhia mawe yake na kuyaonea huruma mavumbi yake. Kwa hiyo hapa ni wakati wa kuihurumia. Ile neno kuihurumia, Biblia ya Kiingereza, kumpa upendeleo au kibali. Kwa hiyo upendeleo ukiwa juu yako ni wakati wako wa kuinuliwa. Amen. Funguo siri ya tano, maandalizi. Unahitaji maandalizi kwa ajili ya mafanikio yako. Yusufu aliandaliwa. Nasema Yusufu aliandaliwa. Sio kwamba mambo tu yalikuja, alipitia kipindi cha maandalizi. Sijui kama mnanielewa. Daudi alisubiri miaka 15. Yusufu alisubiri miaka 22. Musa alisubiri miaka 40. Kwenye maandalizi kuna wakati mtu anapofikiri yuko tayari, Mungu anasema wewe hauko tayari. Alafu unapofikiri kwamba hauko tayari, Mungu anasema huyu yuko tayari. Mnakumbuka Musa wakati Mungu anamuita, anamwambia Mungu, wrong number, mimi siko tayari. Akiwa na miaka 40 alifikiri yuko tayari, akaanza kujaribu kufanya kwa nguvu zake, akawekwa benchi miaka 40. Alipokuwa na miaka 80, Mungu anamuita, Siko tayari. Na Mungu alipoona anaonyesha yuko tayari, aliona unyenyekevu kwamba huyu sasa yuko tayari. Kwa hiyo kuna siri ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya maandalizi. Mtu anapofikiri kwamba yuko tayari, Mungu anaweza kaona huyu yuko tayari. Sasa tunapokuwa tayari, inabidi tumtegemee Mungu kwamba wewe mwenyewe hautoshi. Nalipenda lile andiko la Wakorintho wa pili 3:5. Si kwamba tunatosha kusema neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Utoshelevu wako unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wako hautoki kwa nguvu zako na hekima yako mwenyewe. Kwa hiyo kwenye mafanikio maandalizi ni ya muhimu. Maandalizi ni ya muhimu. Nasema maandalizi ni ya muhimu. Sasa kipindi cha maandalizi sio kipindi kizuri. Watu wanapenda kuvuna mahali ambapo hawajaandaliwa. Kwa hiyo baraka fulani zinahitaji maandalizi. Ujiandae. Binti mmoja akaokoka kwenye mkutano wa mtumishi wa Mungu Gordon Lindsay. Alipookoka siku ile Mungu akamwambia, huyu mtumishi aliyekuwa anahubiri ndiye atakayekuwa mume wako kama utakuwa mwaminifu. Na alipoona anaenda kuolewa na mtumishi mkubwa, yule dada akajiunga na chuo cha Biblia, akaanza kujisuma, anafanya maandalizi. Kwa hiyo alipokuja kuolewa na yule mtumishi, na yeye pia ni mtumishi na ameandaliwa kiutumishi. Wakati tulipoanza huduma, mtumishi alionekana ni Prosper Ntepa. Debora alikuwa kama vile ni mama mchungaji. Kwa hiyo hata wakati wa kuombewa, kuna watu wengine walikuwa wanakwepa mikono ya Debora asiwaombee, maana anasema mtumishi ni Prosper Ntepa. Lakini kibao kimebadilika. Siku hizi wanaotaka kuombewa na Debora ni wengi kuliko wanaotaka kuombewa na mimi. Kweli sio kweli? Lakini imbidi alipe gharama mifungo ya kutosha, maombi ya kutosha. Kija kanisani utakuta ametandika ka kitambaa chake, amelala hapo anaomba mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandalizi yanahitajika. Unaweza ukaitwa mama mchungaji lakini hujakaa kama mke wa mtumishi. Maana kuna mama wachungaji wengine wanasindikiza waume zao, lakini sio Debora wangu. Debora hata kabla sijamuoa, Biblia ilisema, Mungu alimfunulia anasema atakuwa mtendakazi pamoja na wewe. He will be a co-worker with you. Mtendakazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi. Tulipokuwa tunaenda chuo cha Biblia, mimi ndio niliomba niende chuo cha Biblia, lakini baba yetu wa kiroho Dr. Bishop Bernard Mwaka akasema ni vizuri na mke wako muende pamoja. Kwa kutimiza ile tukaenda pamoja. Na nakumbuka mwaka wa pili tukiwa chuo cha Biblia akapata ujauzito wa mtoto wetu Faraja. Huyu mtoto wetu mnene mnene alizaliwa hivyo hivyo, hata alipozaliwa alikuwa na afya. Kwa hiyo muhula mmoja akakosa, kwa hiyo mimi ndio nikawa namfundisha fundisha, na wale walimu wakaniamini, wakanipa na mitihani, mimi ndio nikawa namsimamia ule muhula mmoja ambao ilibidi aje Tanzania kuja kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata anavyokaa hapa mbele, wapendwa, msije mkamwonea wivu.
Ni mtumishi wa Mungu. Si mnaona maneno ya maarifa? Mungu anaweza kutumia maneno ya maarifa ya shingo huko, sio ya nini? Amen, amen. Mimi nimesema hapo na nyinyi mmesikia hapo. Maandalizi. Maandalizi ni ya muhimu. You need to be prepared for success. Uwe tayari kujiandaa kwa ajili ya mafanikio. Kama ni biashara, uwe tayari kujiandaa kwa ajili ya biashara yako kufanikiwa. Maandalizi yanahitajika. Wakati mwingine tunafanya vitu ovyo ovyo bila maandalizi. Tofauti kati ya kufanikiwa na kushindwa katika maisha iko kwenye maandalizi. Tofauti kati ya wanafunzi wanaofaulu mitihani na wale wanaofeli iko kwenye maandalizi. Maandalizi. Mtihani ni ile ile, lakini maandalizi ya wanafunzi yanakuwa tofauti tofauti. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Naenda namba 6. Sababu Alhamisi nitaendelea ili nifafanue vipengele vingine nimeviacha. Hapo nilikuwa kwenye maandalizi. Maandalizi namba 6, tabia njema. You must develop character to help you to achieve and sustain success. Inabidi uendeleze tabia njema ya kukusaidia ili upate na kudumisha mafanikio. Yusufu alikuwa na tabia ya kimungu iliyomsaidia kupata mafanikio. Kwenye Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 mpaka 10, Mama Potifa anataka kulala na Yusufu. Nishasoma hiyo. Yusufu alikubali. Ingekuwa ni mwingine hapa anasema nitatubu baadaye. Lakini kule kumkataa mama Yusufu ilikuwa ni mpango wa Mungu ili Yusufu aende gerezani. Mama Potifa akabadilisha kibao kwamba alikuwa anataka kunibaka. Yusufu akaenda gerezani. Mungu alitaka kumwandaa Yusufu kwa kwenda gerezani. Kwa hiyo tabia. Na Yusufu anasema katika Mwanzo 39 mstari wa 9, nifanyeje uovu mkubwa nikamkosa Mungu? Anamwambia mke wa bosi wake. Alafu kwenye Mwanzo 42:18, fanyeni ili mkaishi, maana mimi namcha Mungu. Kuna watu wengine unaweza ukakosa katika maisha kwa sababu ya kukosa tabia. Tumajaribu tunapogusa kwenye tabia, ukajikuta kwamba umekosa baraka fulani. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo tabia ya kimungu ni ya muhimu ili ufike kwenye mafanikio yako. Dr. H.R. DeHaan katika kitabu chake cha Portraits of Christ, picha za Kristo kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema kuhusu Yusufu, for purity of character, for steadfastness under trial, kwa usafi wa tabia njema, kwa kusimama katika majaribu bila kukata tamaa, kwa uvumilivu usioyumbishwa. Vyote hivi vinajifunua katika maisha ya Yusufu. Misimamo. Kuna kazi unaweza kuwa unafanya, Mungu anataka kukupa promotion, akupe kazi nyingine yenye mshahara mkubwa zaidi, lakini anaandaa jaribu, alafu unafukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia njema ni ya muhimu sana. Tunza tabia njema. T.D. Jakes anasema any problem you will not conquer, it will conquer you. Tatizo lolote ambalo haulishindi Litakushinda. Kwa hiyo ni muhimu sana tutunze tabia njema, na tabia ni vile ulivyo wakati hamna mtu anayekuona. Ile maisha yako ya siri yale, hamna anayekuona, ndio tabia halisi ulionayo. Billy Graham aliwahi kusema hivi, ukipoteza mali hakuna kilichopotea, ukipoteza afya kitu fulani kimepotea, lakini ukipoteza tabia njema kila kitu kimepotea. Kwa hiyo ukipoteza tabia njema, tunza tabia njema, ni mtaji huko mbele ya safari. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo tabia njema sio kwamba inakuandaa kupata mafanikio, lakini pia inakusaidia kudumisha mafanikio. Kuna watu kwa sababu hawana tabia njema hawawezi kudumisha mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yanadumishwa na tabia njema. Yusufu alikuwa na tabia njema, ikamsaidia apande juu na ikamsaidia kutunza yale mafanikio. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Na mwisho, namba 7, siri ya mafanikio ni uwe na uvumilivu wa kusubiri mafanikio. You must have patience to wait for success. Uvumilivu wa kusubiri mafanikio. Uwe mvumilivu kusubiri mpenyo wako. Mpenyo wako unapoonekana kuchelewa, usikate tamaa. Wanaokata tamaa hawapenyi, na wanaopenya hawakati tamaa. Wakati nasoma habari ya Yusufu huko nyuma, amemtafsiria mnyweshaji na mwokaji, alafu anasema mnikumbuke mtakapotoka, mkanitaje mbele ya Farao. Na yule mtu Biblia inasema akamsahau. Mmoja tafsiri alitundikwa akauawa, mwingine akarudishwa kazini. Lakini wakati Farao ameota ndoto, ndipo akakumbuka makosa yake, akamkumbuka Yusufu. Kuna watu wengine wanakusahau, lakini Mungu hajakusahau. Mungu yuko pamoja na wewe, hajasahau anwani yako, anajua jina lako kwa majira na wakati aliyoupanga yeye, ataenda kuinua, ataenda kubariki, ataenda kupa mpenyo. Usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa utashindwa kupokea vile Mungu alivyoviandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo uwe mvumilivu. Mwanzo, hebu tuangalie Mwanzo 105:16 mpaka 22. Sio Mwanzo, Zaburi 105. Zaburi 105:16 mpaka 22. Akaita njaa iingilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Mateso ya kuuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Kwa hapa ndio anaenda gerezani. Ameuzwa kwa Potifa, ni mtumwa. Mtumwa ni tofauti na mfanyakazi ambaye unamlipa. Mtumwa halipwi. Mtumwa anaamka muda ule ambao unataka wewe na analala muda ambao wewe unataka. Tumeona kwenye mitandao baadhi ya watu wanaokwenda kwenye nchi hizi za Kiarabu, wengine wanakuwa na mateso makubwa sana, hata chakula wengine hawapewi sawa sawa, wanadharauliwa, mishahara yao inakuwa kama vile wanatunziwa, lakini ndio hivyo wanadhulumiwa. Sasa mtumwa ni mbaya zaidi, hata ule uhuru. Wengine wanaokwenda hizi nchi za Kiarabu unakuta kwamba hata pasipoti zao ananyang'anywa ili asije akakimbia, pasipoti yake inawekwa sehemu.
Sasa Yusufu naye aliuzwa kama mtumwa. Hebu tuangalie, niendelee kusoma hapo Zaburi 105. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, ndio hapo yuko gerezani. Hata wakati wa